Kama kuna watu ambao tushai kuwazungumzia sana kwenye chaneli yetu ya Gossip Unlocked, basi mwanadada Ebitoke tumemzungumzia sana kwenye chaneli yetu. Ebitoke tumemzungumzia kutokana tu na vimbwanga vyake. Ebitoke ni mtu ambaye haishiwi vimbwanga. Ikumbuke kabisa kwamba Ebitoke mwaka jana na mwaka juzi alikuwa na sekeseke pamoja na Yusuf Mlela, lakini mambo hayo yalisababisha Ebitoke azungumziwe sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na Ebitoke kwa namna moja au nyingine Yusuf Mlela akapata mpenzi mwingine Beyonce Wabuza kama sikosei, lakini Yusuf Mlela alipopata mpenzi kulikuwa na story ambazo zilitrend sana. Ebitoke na kaka yake waliingia hadi pale wakafanya fujo, na nakumbuka Yusuf Mlela alikuwa na watu wengi sana pale ambao walikuwepo pale, waandishi wa habari, alikuwa anatangaza ishu zake, lakini ishu ya Ebitoke ikatrend sana, na kakake au mjombake Ebitoke kwa namna moja au nyingine ikaonekana yuko karibu sana na Ebitoke na kuumia, na akisema yeye ni mwanasheria atakuwa pamoja na dada yake kumsupport na vitu kama hivyo. Lakini kaka yake huyo ambaye anaitwa Kitenge alikuja naye akapishana na Ebitoke na akaanza kudeti na mpenzi wa Yusuf Mlela kama sikosei, akapata mpenzi, wakaanza ikawa kama ni story fulani hivi amazing, kwa sababu Ebitoke na Yusuf Mlela wakawa wameachana, lakini Kitenge sasa akaondoka kwa Ebitoke, na Ebitoke akaanza kulaumu kusema iko siku atarudi, iko siku atajutia. Yes, anamzungumzia Kitenge, lakini watu wengine waliona kama ni kiki fulani hivi, na Ebitoke aliendelea yes, na shughuli zake. Sasa Ebitoke leo amefunguka maneno mazito sana, yes, na nukuu kama alivyosema, anasema kabla hatujaingia location, na unaona picha wakiwa location, lakini kuna maneno alisema, anasema kuna watu wanasema Ebitoke akajichubua, kuna mwingine eti Ebitoke anabadilisha sana wanaume, wengine oh Ebitoke malaya, wengine oh Ebitoke utaachwa sana. Yes, kumbuka kwamba baada ya Yusuf Mlela Ebitoke alikuwa na mpenzi mwingine, na baada ya mpenzi mwingine kama sikosea ilikuwa DJ fulani hivi alikuwa anajirusha sana sehemu mbalimbali, lakini kwa muda tena mwingine Ebitoke akapata mpenzi mwingine tena, huyu anamuita Marekani au vipi? Mtu kutoka Burundi huyo, umeona mtu fulani hivi mweusi amazing. Na sasa Ebitoke anasema mara utasema Ebitoke si utaachwa malaya, anasema naombeni sana mniache kidogo basi, lo ni maisha yangu na nyie fanyeni kama mimi, twende sawa. Kwa hiyo Ebitoke anasema kama mnaona yeye ni muhuni basi na nyie mfanye muhuni kama uhuni mnaweza kufanya, lakini kama mnaona Ebitoke si anajichubua basi na nyie jichubueni kama kujichubua ni dili. Yes, hizo ni stori za Ebitoke. Tutaendelea kukupa stori mbalimbali zinazo trend kwenye mitandao mbalimbali zinazomuhusu Ebitoke na macelebrity wengine nchini Tanzania. Uko na mimi Gossip Unlocked, yes, Golden Voice once again. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata story pindi tu zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.